사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 19번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote katika makanisa ya matawi na watazamaji wote wa GCN na nyinyi wote watoto wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii.
지난 시간에는 루시퍼의 반란 과정과 그 결과를 말씀드렸습니다.
Hiki ni kipindi cha 19 kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kipindi kilichopita niliwaelezea jinsi gani uasi wa Lucifer uliendelea na hatima yake.
루시퍼는 교묘한 말로 천사 3분의 1과 용들과 그룹들 일부를 자기 편으로 만들었지요.
Na kwa maneno yenye hila na ujanja, Lucifer alijishindia upande wake thuluthi moja ya malaika na majoka na makerubi.
그러나 루시퍼의 반란은 실패했고 모두가 무저갱에 갇히게 되었습니다. 오늘 이 시간은 루시퍼가 무저갱에 갇히기 전에 성령 하나님, 성부 하나님과 각각 대화했던 내용을 말씀드리겠습니다.
Hata hivyo, uasi wake haukufanikiwa na wote wakafungwa kuzimu ya chini. Nitawaelezea leo kuhusu Lucifer na Mungu Baba na Roho Mtakatifu, mazungumzo yao kabla Lucifer afungwe.
먼저 루시퍼가 성령 하나님께 했던 말의 대략적인 내용을 다음과 같습니다.
Kwanza, hebu tuangalie ambacho Lucifer aliambia Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu.
참 이런 것이 이렇게 설교로 나갈 수 있다는 것이 감사한데요.
Nashukuru ya kwamba nina uwezo wa kuhubiri mambo mazito kama haya, na haya hayawezi kujulikana isipokuwa Mungu atuambie, na haijaandikwa ndani ya Biblia, yanafichuliwa na Mungu tu.
하나님이 알려주시지 않으면 알 수 있는 이제 성경에 기록된 바도 아니고, 그러나 우리가 이런 것을 여러분 듣기 때문에 루시퍼가 어떻게 생겼고 어떻게 반란을 했고 어떻게 됐고 오늘 인간 경작이 왜 필요한 게 필요했고 여러분들 세세히 알 수 있지 않습니까?
Kwa sababu mnasikia mambo haya mazito, mnaweza jua kila kitu kwa undani kuhusu Lucifer na sababu gani ukuzaji wa binadamu unahitajika.
네, 이러한 것은 우리 성경을 통해서 알 수 있는 건 아니고 대략 앞면에만 나와 있기 때문에 이해하기 어렵습니다.
Na mambo haya ni magumu sana kuelewa kwa sababu yameandikwa juu juu tu ndani ya Biblia.
하나님께서는 이런 루시퍼의 대화 과정 세밀하게 저에게 알려주셔서 설교로 나갈 수 있는데요.
Lakini mimi nashukuru sana ya kwamba Mungu aliniruhusu nihubiri hata kuhusu mazungumzo kati ya Lucifer na Mungu Tatu Mtakatifu.
감사한 일입니다.
Pengine kati yetu kuna wale wameshiriki na sisi mara ya kwanza ama wageni wageni, hamjaisikia mambo kama haya.
제가 이렇게 설교하는데 또 처음으로 오신 분들이나 참 설교 어떻게 마음있게 하나님 성경까지 다니는 말할까?
Kwa hivyo unaweza wazia kanisa hili si la kawaida unaposikia mahubiri haya, lakini natumai utaamini ambacho nahubiri.
믿으시기 바래요. 지금까지 그 많은 기사 도 믿으시기 바래요. 1절에 얘기하는 것들이 혹여 제가 지어낸 말이라고 거짓말이라고 하면 거짓말 생에 하겠네요.
Mungu anatuhakikishia kwamba ambacho nahubiri ni kweli kwa kuonyesha miujiza, ishara na nguvu zake kanisani hapa. Na kama ambacho nahubiri kingekuwa ni uongo, basi ningekuwa muongo mkubwa zaidi duniani.
어떻게 제가 그런 능력이나 그런 실력이 있어서 이렇게 할 수 있는 것이고요. 또 거짓말한다면 하나님이 말씀하기 사단이 가만히 있을 리도 없고 하나님께서 저를 가만 두실 리도 없습니다.
Kama ningekuwa najitengenezea hadithi bandia kwa habari kama hizi, basi ningekuwa mwandishi mkubwa sana. Na zaidi ya hiyo, kama ningekuwa nahubiri uongo, basi adui Ibilisi na shetani hawangeniacha na Mungu angeniachilia niadhibiwe.
세상 말로 하면 했을 거예요. 용서되지 않습니다. 그리고 하나님도 권능을 행한 종이 거짓말한다고 하면 하나님께서 도저히 용서하지 않으세요.
Mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu akisema uongo haikubaliki na hawezi samehewa.
있지도 않은 말을 제가 지어내가지고 여러분들에게 가르칠 수 있는 건 아니고요.
Kwa hivyo siwezi wahubiria kitu ambacho hakipo.
이건 전부가 하나님이 무수한 기도를 통해서 주셨고 마지막 때 이렇게 선포하게 알리게 하셨고, 죄를 통해서 정말 믿기 어려운 시대에 살고 있어요.
Sababu Mungu kuruhusu ukweli huu mkubwa utangazwe hapa kanisani ni kwa sababu tunaishi katika enzi iliyojazwa na dhambi sana na imekuwa vigumu sana kwa watu kumwamini Mungu.
참 하나님 계신데 하나님 어디 계시냐, 하나님은 하여튼 부인하는 기독교인도 믿는다고 했으면 하지 참으로 믿는 것도 아니고, 이런 상황에서 성경이 참이라고 아무래도 참 믿으려고 하지 않으면 세대에 이렇게 하나님의 역사하셔서 기사 역사하지 않으면 마음에 믿는 믿음이 되질 않는다 이 말이에요.
Watu wanadai ya kwamba Mungu hayupo, na hata kati ya Wakristo hawaamini Mungu kwa mioyo yao yote, ni mchezo mchezo tu. Nyakati kama hizi basi ni vigumu kwa watu kuwa na imani pasipo ishara na miujiza na nguvu za Mungu.
지식으로는 듣고 알아서 믿는다고 하지만 내 마음속에 믿는 믿음은 되지 않는다 이 말이에요.
Na hata kama watu wanajua Mungu na Bwana, wanajua tu kijuujuu, kimaarifa tu. Inakuwa ni vigumu kwao kumwamini kwa mioyo yao.
마음으로 믿음 우리에게 이르고 있음이 신하의 구원에 이르는데 어린 지식을 아는 것은 소용이 없다 이 말이에요.
Lazima uamini Bwana kwa moyo wako na ukiri kwa mdomo wako ya kwamba umeokolewa.
그것으로 구원받는 건 아니라는 거예요.
Lakini tazama hata Wakristo wa leo bado wanajua tu kimaarifa, haitawasaidia kuokolewa.
먼저 루시퍼가 성령 하나님께 했던 말의 대략적인 내용을 다음과 같습니다.
Hebu tuangalie Lucifer alisema nini.
하나님께서 나에게 이러한 권세를 주셨다.
Alisema, mnaona Mungu amenipa mamlaka.
그러니까 성부 하나님, 성자 하나님, 성령 하나님과 대화 지금 과정을 말씀드리는 겁니다.
Anaongelesha Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, anawaambia mnaona Mungu amenipa mamlaka.
즉 자신이 점차 받게 될 어둠의 주관하는 권세를 말하는 것이죠.
Na hapa akisema mamlaka, anamaanisha ile mamlaka ambayo atapewa baadaye ya kutawala ulimwengu wa giza.
성자 하나님이 장차 육의 땅에 내려갈 때 나에게 고난을 받을 것이며 성령님 당신도 나에게 고난을 받을 것이다.
Anaendelea, Mungu Mwana akikuja duniani kama mwili atateseka kwa ajili yangu, na hata wewe Roho Mtakatifu utateseka juu yangu.
즉 성자 하나님께서 이 땅에 인자로 오실 때 루시퍼가 악한 사람들을 사주하여 예수님을 핍박하겠다는 의미이지요.
Ni kumaanisha Lucifer atashawishi watu waovu ndio wamtese Yesu wakati huo Mungu Mwana atakapokuja kama binadamu duniani, kama mwana wa Adamu.
성령님도 루시퍼에게 고난을 받는다는 것은 무슨 뜻일까요? 루시퍼는 악한 사람들을 사주하여 성령을 받은 하나님의 자녀들에게 해를 가하겠다는 것입니다.
Na sasa anamaanisha nini ya kwamba Roho Mtakatifu pia atateseka mkononi mwake? Ni kumaanisha Lucifer atashawishi watu waovu pia watese watoto wa Mungu ambao wamepokea Roho Mtakatifu.
그러면 결국 예비하신 성령님도 고난을 당하게 될 것이라는 의미지요. 그런데 사실 성령님께서는 하나님의 자녀들에게 가해지는 핍박 자체로 인해 고통을 느끼시는 것이 아닙니다.
Na basi kwa kufanya hivyo, Roho Mtakatifu ndani yao pia atateseka. Na ujue kusema kwamba Roho Mtakatifu atateseka, si kwamba atateseka na mateso ambayo watoto wa Mungu watapokea moja kwa moja.
하나님의 자녀들이 루시퍼가 조종하는 원수 마귀 사단의 미혹을 받아 죄를 짓고 사망의 길로 가는 것 때문에 마음 아파하시지요.
Inamaanisha Roho Mtakatifu ataugua, atakuwa na huzuni kuhusu watoto wa Mungu ambao wameshawishiwa na adui Ibilisi na Shetani.
로마서 8장 26절 후반절에 오직 성령이 말할 수 없는 우리를 위하여 친히 간구하시느니라 한 대로입니다.
Ni kama vile Warumi 8:26 inasema, Roho mwenyewe hutuombea kwa uchungu usioweza kutamkwa.
예를 들어 어떤 사람은 성령을 통해 하늘의 은사와 예수의 능력을 체험했으면서도 심히 타락하기도 합니다.
Kwa mfano, kuna watu ambao wamepotoka hata baada ya kushuhudia karama na nguvu za Roho Mtakatifu kutoka juu mbinguni, anapotoka.
그래서 점차 성령이 소멸되어 가지요.
Na hatua kwa hatua wanazima Roho Mtakatifu ndani yao.
또한 도저히 사함받을 수 없는 성령 거역, 훼방, 모독의 죄를 범하기도 합니다.
Wakati mwingine wanatenda dhambi ya kukufuru na kusimama kinyume na Roho Mtakatifu ambayo haisamehewi.
이런 영혼들로 인해 성령님께서는 큰 아픔과 슬픔을 느끼시지요.
Kwa sababu ya nafsi kama hao, Roho Mtakatifu anaumia sana.
이렇게 큰 죄들뿐만 아니라 작은 죄들을 할 때도 마찬가지입니다.
Ni vile vile wakati wanatenda dhambi ndogo ndogo, si dhambi kubwa pekee, hata ndogo ndogo Roho Mtakatifu anaugua.
영혼들이 이처럼 죄를 짓는 이유는 루시퍼가 어둠의 권세를 가지고 사람들 마음의 죄성을 발동시키기 때문입니다.
Sababu ya nafsi hawa kutenda dhambi hivi ni kwa sababu Lucifer ako na mamlaka juu ya giza na anachokora asili ya dhambi ndani yao.
루시퍼는 인간 경작의 기간 동안 계속해서 이렇게 어둠의 권세를 휘두릅니다.
Na katika kipindi cha ukuzaji wa binadamu, Lucifer anaendelea kutekeleza mamlaka yake kuhusiana na giza.
따라서 성령님께서도 인간 경작이 마치기까지는 안타까운 영혼들로 인해 계속해서 아픔과 슬픔을 겪으시지요.
Kwa hivyo hadi ukuzaji wa binadamu uishe, Roho Mtakatifu pia atazidi kuugua na kuhuzunika kutokana na nafsi kama hao wanaoshawishiwa.
루시퍼는 앞으로 이렇게 될 것을 두고 성령님을 향하여 점차 너 역시 고통받게 될 것이라 말한 것입니다.
Ndio maana Lucifer akasema, na wewe pia Roho Mtakatifu utateseka kwa ajili yangu.
루시퍼는 또 이런 말을 했습니다.
Lucifer akaendelea kusema, mnasema ati mimi niko na kiburi, lakini mimi sina kiburi.
내가 교만하다 말하지만 내가 교만한 것이 아니다. 나를 사랑하신 하나님께서 내가 이러한 권세를 누리고 싶어함을 아시고 내게 권세를 허락해 주신 것이다.
Mungu ndiye alinipenda na alijua kwamba mimi nataka kufurahia mamlaka na amenikubali sasa nina mamlaka.
즉 루시퍼 자신이 교만해서 하나님을 배신하거나 대적한 것이 아니라는 말입니다.
Yaani Lucifer anakana kiburi chake, anakana ati ni kiburi ndio imemletea uasi dhidi ya Mungu.
끝까지 자신의 교만함을 깨닫지 못했지요.
Tazama, hata mpaka dakika za mwisho bado hajatambua kiburi chake.
자신은 여전히 하나님의 사랑을 받고 있으며 하나님께서 자신을 사랑해서 권세를 주신 것처럼 착각하고 있었습니다.
Alikuwa amelemewa na tamaa ya mamlaka ambayo atapokea siku zijazo. Ndio maana anajidanganya na kuamini ya kwamba Mungu ndio amempa nguvu hizi, ati juu Mungu anampenda.
그러면서 자신이 누리게 될 권세에 집착하는 것을 볼 수가 있습니다.
Na hata kama aliasi Mungu na akakataliwa na kutupwa, bado anaonyesha tamaa ya kutumia nguvu zake kubwa ambazo atapewa.
하나님을 배신하고 쫓겨나면서도 큰 권세를 누리고 싶은 야욕을 드러내지요. 루시퍼는 성령 하나님께 마지막으로 이렇게 말했습니다.
Na mwisho Lucifer akaambia Roho Mtakatifu, ulimwengu ambao nitatawala utakuwa mkubwa zaidi ya ulimwengu wako wewe Roho Mtakatifu.
장차 인간 경작의 때 내가 주관하는 세계가 성령의 역사 가운데 다스려지는 세계보다 더 넓고 클 것이다. 내 권세가 더 클 것이므로 나는 당신을 고난받게 할 것이다.
Na kwa sababu mamlaka yangu yatakuwa makubwa kuliko yako, nitakufanya uteseke sana Roho Mtakatifu.
루시퍼는 무슨 근거로 자신이 주관하는 세계가 성령께서 주관하는 세계보다 넓다고 한 것일까요?
Sasa kwa misingi gani Lucifer alikuwa anasema ya kwamba ulimwengu wake utakuwa mkubwa kuliko wa Roho Mtakatifu?
루시퍼가 주관하는 어둠에 속한 사람들, 곧 하나님을 믿지 않는 사람들의 수가 성령으로 거듭난 하나님의 자녀들보다 많을 거라고 생각했을 겁니다.
Yeye aliwazia kwamba idadi ya watu ambao watakuwa upande wake wa giza watakuwa wengi zaidi ya wale ambao watazaliwa upya kupitia Roho Mtakatifu. Alikuwa anawazia hivyo.
루시퍼는 이것을 두고 자신의 권세가 더 크다고 말했습니다.
Sasa kwa misingi hiyo Lucifer akasema kwamba mamlaka yake yatakuwa makubwa zaidi.
그러나 믿지 않는 사람의 수가 더 많은 것은 루시퍼의 권세가 성령님보다 크기 때문이 아닙니다.
Hata hivyo, sababu ya watu wengi wasio waumini kuwa wengi si ati kwa sababu mamlaka ya Lucifer ni kubwa zaidi ya Roho Mtakatifu.
성령님이 가지신 빛의 권세는 루시퍼가 가진 어둠의 권세와 비교할 수 없을 만큼 훨씬 큽니다.
Hapana. Mamlaka yake ya giza hata haiwezi karibia nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ni za nuru.
이는 인류 역사를 살펴보아도 알 수 있습니다.
Unaweza pata thibitisho hii katika historia ya binadamu.
악한 사람이 득세하는 것처럼 보이다가도 결국은 항상 선이 승리했지요.
Hata kama watu waovu walikaa kana kwamba wanafanikiwa, lakini mwisho mwisho wema ndio hupata ushindi.
또한 어둠의 권세가 주를 믿는 사람들을 아무리 심하게 핍박해도 믿음의 계보는 끊임없이 이어졌습니다.
Licha ya mateso yasiyokoma kutokana na nguvu za giza, imani ya waumini wa kweli hubaki imesimama bila kutingizika.
루시퍼가 주관하는 이 어둠의 세상 속에서 믿음으로 빛 가운데 행하는 하나님의 자녀들이 끊임없이 나오고 있는 것입니다.
Katika ulimwengu wa giza ambao Lucifer anatawala, kuna watoto wa Mungu ambao wanazidi kutoka gizani na kuingia ndani ya nuru kwa imani.
이는 결과적으로 항상 빛의 권세가 어둠의 권세를 이기고 있음을 증명합니다.
Ni kuonyesha thibitisha kwamba mamlaka ya nuru daima hushinda giza.
더욱이 마지막 때에는 성령의 권능이 폭발적으로 나타남으로 인해 무수히 많은 영혼이 구원받게 됩니다.
Na zaidi ya hiyo, nyakati za mwisho nguvu za Roho Mtakatifu zitalipuka na kusaidia nafsi wengi zaidi wapokee wokovu.
그러므로 루시퍼가 성령 하나님께 자신의 권세가 더 클 것이라고 말한 것은 교만함 가운데서 나온 오산일 뿐이지요.
Kwa hivyo maoni yake Lucifer ya kwamba mamlaka yake yatakuwa makubwa ilikuwa ni hesabu mbaya tu za kupotea kwa kupofushwa na kiburi chake.
이것만 보아도 루시퍼의 마음이 얼마나 약해져 있는가를 알 수가 있습니다.
Tunaweza pata jinsi gani alikuwa na kiburi kikubwa wakati huo.
또한 루시퍼가 했던 이러한 말들은 대심판 때 판결의 근거로 제시됩니다.
Sasa ambacho Lucifer alikuwa anasema itakuwa thibitisho, itaonyeshwa waziwazi nyakati za mwisho, hukumu kuu ya mwisho.
교만한 포악함이 극에 달했음을 증거해 주고는 가장 무서운 지옥 형벌을 받게 되지요.
Ni kuonyesha kwamba kiburi chake na uovu wake ulipita sana, na ya kwamba atapokea adhabu kubwa zaidi jehanamu baada ya hukumu kuu ya mwisho.
성도 여러분, 루시퍼는 이처럼 교만해져서 자신에게 인성을 주시고 사랑해 주신 아버지 하나님의 깊은 마음을 조금도 알지를 못했습니다.
Lucifer hangeelewa moyo wa ndani sana wa Mungu ambaye alimpenda sana na akampa utu.
교만해지면 그렇게 참 깨달을 능이 오질 않는 거예요.
Kwanza, ukiwa na kiburi, uamuzi wako, ufahamu wako unaharibika na kudhoofika.
자기 교만속에 다 가려진 것입니다. 교만한 사람에게 교만하다고 말하면 자기는 교만치 않다고 말하게 되죠.
Kiburi chako kinapofusha macho yako. Kwa hivyo ukiwa na kiburi, hata huwezi tambua uko na kiburi juu ya nini.
알지 못해요. 사람에게 불순종하고 그렇게
Hauwezi tambua uko na kiburi.
Hawezi kutambua ya kwamba uko na kiburi wakati unakosa kutii wakubwa wako.
한 가지를 해도 알지를 못하는 거예요. 자기는 교만하다고 안 해요. 루시퍼 바로 그 성령께서 깨우쳐 주셔도 이렇게 자기가 교만치 않다고 하는 것 같습니다.
Sasa Roho Mtakatifu alijaribu kuelimisha Lucifer, lakini bado hakueleza yeye ako vipi na kiburi.
마치 자신이 잘나서 하나님의 사랑을 받았고 어둠의 권세도 자신이 받을 만하니까 하나님께서 주시는 것이라고 착각했지요.
Alielewa vibaya ya kwamba alistahili kupendwa na Mungu na alistahili kupokea mamlaka ambazo atapewa.
그리고 장차 이 육의 세상은 전부 자신의 손아귀에 들어올 거라고 생각했습니다.
Na aliwazia kwamba ulimwengu wote wa kimwili utakuwa chini ya utawala wake siku zijazo.
그래서 심지어 자신의 권세로 성자 하나님과 성령 하나님까지 고난받게 하겠다고 말했지요.
Na ndio maana aliweza kusema ya kwamba atatesa Mungu Mwana na atatesa Roho Mtakatifu pia.
루시퍼는 이처럼 교만했기 때문에 감히 아버지 하나님을 배신하고 대적할 마음을 가질 수 있었던 것입니다.
Sasa kiburi chake hiki kilimwezesha aasi na apinge Mungu Baba.
성령 하나님께서는 이러한 루시퍼라도 어떻게든 깨우쳐 주시려고 했습니다.
Sasa Mungu Roho Mtakatifu akajaribu vyovyote vile kumsaidia atambue makosa yake.
그래서 다음과 같이 말씀하셨죠.
Na Roho Mtakatifu akamwongelesha Lucifer hivi: wewe Lucifer hauelewi moyo wa Baba na hauelewi upendo wake pia.
내가 아버지의 마음을 알지 못하며, 즉 루시퍼 내가 아버지의 마음을 알지 못하며 또 내가, 저 루시퍼 내가 아버지의 사랑을 알지 못하는도다. 아버지는 너를 사랑하셨고 너를 아끼셨으며 너의 찬양받기를 즐거워하셨다.
Hapa wewe inamaanisha Lucifer hauelewi. Baba alikupenda, alikupa kibali na akafurahia hata sifa zako.
내가 아버지의 깊은 마음을 알았더라면 이렇게 되지 않았을 것이며, 내가 아버지의 사랑을 알았더라면 내게 그렇게 말하지 아니하였을 것이다.
Kama ungejua undani wa moyo wa Baba, basi haungefika kuwa hivi. Kama ungejua upendo wa Baba, haungeongea vile nasikia unaongea hivi.
아버지께서 너를 얼마나 사랑하셨는지 내가 알고 있기에 안타깝도다.
Na kwa sababu mimi Roho Mtakatifu najua kiasi gani Baba anakupenda, basi nimevunjika moyo kwa kile ambacho umefanya.
심히도 안타깝도다. 내가 아버지의 사랑을 깨우치지 못하고 그 깊은 마음을 이해하지 못함이 안타깝도다.
Na inahuzunisha sana ya kwamba hauelewi upendo wa Baba na hata moyo wake hauelewi.
성령님은 루시퍼로 인해 몹시도 마음 아파하셨습니다.
Roho Mtakatifu alivunjwa moyoni sana juu ya Lucifer.
아버지 하나님께서 루시퍼에게 인격을 주시고 그처럼 사랑해 주신 이유는 참사랑을 주고받기 원하셨기 때문이지요.
Sababu ya Mungu Baba kumpa Lucifer utu na kumpenda ni kwa sababu alitaka ashiriki na yeye upendo wa kweli.
그런데 루시퍼는 참사랑이 무엇인지를 알지 못하고 이처럼 교만해져 버렸습니다.
Hata hivyo Lucifer alikosa kuelewa upendo huu wa kweli na mwishowe akajipata ako na kiburi na hakujua ako na kiburi.
참사랑은 어떤 상황에서도 변질되지 않지요.
Upendo wa kweli haubadiliki katika hali yoyote.
사랑을 받을수록 오히려 더 상대를 섬기고 더 사랑을 주는 것인데 루시퍼는 그러지 않았던 것입니다.
Upendo ni kwamba ukipokea zaidi unatumika zaidi, lakini Lucifer hakujua upendo huu wa kweli ni gani. Roho Mtakatifu akaendelea kuongelesha Lucifer hivi:
성령님께서는 루시퍼에게 또 이와 같이 말씀하셨습니다. 인간 경작의 모든 역사가 마무리될 때 루시퍼 너는 나의 손에 의해 갇힐 것이다.
historia ya ukuzaji wa binadamu ukifikia mwisho, mimi Roho Mtakatifu nitakufunga mimi. Utafungwa na mimi.
그리고 내가 지금 그처럼 말한 것을 뼈저리게 후회하게 될 것이다.
Na wakati huo utajuta sana kwa machozi na uchungu kuhusu ambacho umesema sasa.
내가 아무리 많은 사람을 주관한다 해도 내 권세가 아버지의 권세만큼 클 수는 없음을 깨닫게 될 것이다.
Haijalishi watu wangapi utatawala, utatambua kwamba mamlaka yako haiwezi kulinganishwa hata na ya Mungu Baba.
장차 성자 하나님께서 너로 인해 고난 받으시고 내가 너로 인해 고난 받는 것은 너의 권세가 더 커서가 아니다.
Sababu ya Mungu Mwana na mimi kuteseka kwa ajili yako siku zijazo si ati kwa sababu mamlaka yako ni kubwa kuliko yetu, hapana.
그 모든 것이 아버지의 계획 안에 들어있었음을 내가 깨닫게 될 것이다.
Hatimaye utatambua ya kwamba haya yote yalikubaliwa katika mpango na kusudi la Mungu Baba.
성령 하나님께서는 이것으로 말씀을 마치셨지요.
Roho Mtakatifu akamaliza maneno yake pale, akamaliza.
루시퍼를 더 깨우쳐 주려 한다 해도 교만하여 듣지 않을 줄을 아셨기 때문입니다.
Alimalizia hapo kwa sababu alijua hata kajaribu aje kutambulisha Lucifer ajijue, Lucifer alikuwa na kiburi sana, hangejitambua.
우리는 이것을 통해 교만이 얼마나 무서운지를 알아야 하겠습니다.
Kwa hivyo jua hatari sana kiburi kwako wewe.
잠언서 16장 18절에도 교만은 패망의 선봉이요 거만한 마음은 넘어짐의 앞잡이니라 했지요.
Mithali 16:18 inasema kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko.
교만은 마음의 눈을 멀게 하기 때문에 교만한 사람은 자기 자신이 속아 넘어갑니다.
Na kwa sababu kiburi na majivuno hupofusha macho ya watu, watu wenye kiburi hujidanganya kupitia kiburi.
그래서 옳지 않은 길로 가면서도 자신은 옳은 길로 간다고 여깁니다.
Na hata kama anatembea njia isiyofaa, anadhania ako katika njia inayofaa.
또한 다른 사람이 볼 때는 바르지 않은데도 자신은 바르게 잘 가고 있다고 생각하지요.
Anadhania ako katika njia inayofaa hata kama wengine hawamuoni.
사람이 변화되려면 먼저 잘못을 깨달아야 하는데 교만이란 속성은 깨달음 자체를 막는 것입니다.
Na kama mtu anataka kubadilika, kwanza lazima tambue shida yake, lakini kiburi kinamzuia asitambue shida yake.
그러므로 성도님들은 항상 교만이 틈타지 않도록 경계하시기를 바랍니다.
Kwa hivyo uwe macho, usije ukawa na kiburi.
루시퍼와 성령 하나님의 대화를 통해 우리는 결코 루시퍼가 주관하는 어둠의 권세 아래 들어가서는 안 됨을 알아야 합니다.
Kupitia mazungumzo kati ya Lucifer na Roho Mtakatifu unaweza tambua, na lazima utambue, usijiweke we chini ya mamlaka ya giza ambayo Lucifer anatawala.
곧 원수마귀 사단의 종이 되어서는 안 됩니다.
Kwa maneno mengine, chunga sana usije ukawa mtumwa wa adui Ibilisi na Shetani.
요한복음 8장 34절에 예수님께서도 죄를 범하는 자마다 죄의 종이라 말씀하셨죠.
Yesu akasema Yohana 8:34, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
죄를 범하는 자마다 죄의 종이라. 여러분, 죄를 지으면 그게 바로 죄의 종이라 이 말입니다.
Ukatenda dhambi, we ni mtumwa wa dhambi, vile imesema.
여러분, 진리 말씀 안에 살지 못하고 빛 가운데 살지 못한 분들은 죄의 종이라 이 말입니다.
Wale ambao hawaishi kulingana na kweli, yani neno la Mungu, hawako ndani ya nuru, hao ni watumwa wa dhambi.
하나님의 자녀들이 죄를 지으면 원수마귀 사단의 종노릇 하는 같습니다.
Na kama mtoto wa Mungu atatenda dhambi, Ni kama yeye kujiweka kuwa mtumwa wa adui Ibilisi na Shetani.
죄를 짓도록 사주하는 것은 원수마귀 사단이니까요.
Kwa sababu gani? Ni adui Ibilisi na Shetani ndio anashawishi, anakushawishi wewe utende dhambi na wewe unafuata.
죄를 짓도록 사단을 대적하여 나가게 하는 거예요.
Kwa hivyo unajifanya wewe kuwa kinyume na Mungu, na yeye Lucifer anakuwa kama mshindi, na akawazia kwamba ulimwengu wake ambao atatawala utakuwa mkubwa kwa sababu ya hiyo.
그러면 루시퍼는 자신이 주관하는 세계가 더 넓어졌다는 의기양양해 할 것입니다. 반대로 성령님께서는 죄를 지은 영혼으로 인해 또 아파하시며 탄식하시지요.
Hata hivyo Roho Mtakatifu alihisi uchungu, anahisi uchungu kwa nafsi ambayo anatenda dhambi.
성도님들은 이 사실을 명심하심으로 이제는 더 이상 죄를 짓지 말고 하나님의 말씀대로 사시기를 바랍니다.
Basi na kuhimiza na wewe ukumbuke ya kwamba hufai kutenda dhambi tena na uishi kwa neno la Mungu.
진리를 행함으로 아버지 하나님께 기쁨을 드릴 수 있기를 주님의 이름으로 부탁드립니다.
Na kuomba kwa jina la Bwana, tafadhali pendeza Mungu Baba kwa kutii neno la Mungu katika kweli.
사랑하는 성도 여러분, 루시퍼는 무저갱에 갇히기 전 아버지 하나님 앞에서도 심히 거만한 태도로 교만한 말을 했습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kabla ya Lucifer kufungwa kuzimuni kule chini, aliongea kwa maneno ya kiburi na ujeuri sana mbele za Mungu akiondoka kwenda kufungwa.
아버지 하나님 앞에서 눈을 치켜뜨고 따지는 말투로 말을 했지요. 이러한 루시퍼의 얼굴은 이미 이전과는 완전히 달라졌습니다.
Aliongea kwa macho makali kana kwamba anakemea Mungu Baba. Uso wa Lucifer ulikuwa ushabadilika tofauti na hapo awali.
원래는 매우 아름다웠던 얼굴이 이제 눈꼬리가 올라가고 무섭게 변했지요.
Mbeleni uso wake ulikuwa rembo sana ya kupendeza, sasa ikawa macho yake yamebadilika, yameinuka na sura yake ni ya kutisha.
루시퍼는 감히 창조주 하나님과 비교보겠다는 교만함을 노골적으로 드러냈습니다.
Lucifer alionyesha waziwazi kiburi chake kwa kudhubutu kujilinganisha na Mungu muumba.
또한 무엄하게도 하나님을 당신이라 부르며 다음과 같이 말했습니다. 당신께서는 영의 세계, 당신을 모시고 당신의 영을 받드는 무수한 천사와 그룹을 만들었습니다.
Zaidi ya hiyo, alikosa heshima sana kuelekea Mungu, akaongelesha Mungu kimadharau. Sasa hakumuita Mungu, alikuwa anaita wewe.
당신은 유일한 신이시며 나는 피조물에 불과하니 내게도 동일한 권세를 주기 원하나이다.
Akasema, wewe uliumba malaika wengi na makerubi ambao wanakutumikia wewe na wanakutumikia wewe katika ulimwengu wa kiroho.
내게도 많은 무리를 주어 내 나라를 이루게 하옵소서.
Wewe pekee ati ndio Mungu wa kipekee na mimi ni kiumbe tu.
당신에게 능히 비길 만한 권세를 주어야 공평케 되지 않겠나이까.
Sasa nataka wewe unipe mamlaka ambayo wewe uko nayo. Nipe malaika wangu pia mimi, ndio kwamba nianzishe ulimwengu wangu kivyangu.
내게도 그만한 권세를 주시고 내가 필 수 있는 어둠의 영들도 주십시오.
Si itakuwa ni haki kama wewe utanipa mamlaka ambayo inatoshana na yako, ndio kwamba nishindane na wewe.
인간 경작의 시간 동안에 내가 당신과 겨룰 수 있도록 대등한 권세를 주는 것이 마땅합니다. 이렇게 동일한 조건에서 경주가 시작되어야 내가 당신한테 말할 때 아무런 송사거리가 없으리이다.
Nipe mamlaka kama hayo na nipe roho wa ulimwengu wa giza pia ambao nitatawala. Itakuwa ni haki unipe mamlaka ambayo inatoshana na wewe, ndio kwamba tushindane katika haki, katika ukuzaji wa binadamu.
또한 내가 능히 견주었다 할 수 있으리이다. 그래야 공의로운 하나님이라 할 수 있으리이다.
Na mbio zikianza tukiwa katika haki kila moja, hakutakuwa na msingi wowote wa mimi kukushtaki wewe.
아버지 하나님께서는 루시퍼가 이처럼 교만부정하게 말하는 대로 그것을 다 듣고 계셨습니다. 그리고 인간 경작이 본격적으로 시작될 때 루시퍼가 요구한 대로 들어주셨지요.
Na hata wakati Lucifer alikuwa anaongea hivi kwa kiburi na kwa ujeuri, Mungu Baba alimsikiliza tu.
즉 루시퍼가 원했던 대로 부릴 수 있는 많은 어둠의 영들도 함께 풀어주셨던 것입니다.
Na wakati ukuzaji wa binadamu ulianza, Mungu alikubali ombi lake.
아버지 하나님께서는 왜 루시퍼가 요구한 대로 들어주셨을까요?
Aliachilia roho wachafu, roho wa giza pahali walifungwa, ndio kwamba Lucifer awatawale na awatumie.
그것은 루시퍼가 말한 대로 온전한 공의를 이루기 위함입니다.
Kwa nini Mungu Baba alikubali ombi la Lucifer hivi?
그리고 루시퍼가 원하는 어둠의 권세를 허락해 준다 해도 결코 아버지 하나님을 이길 수 없음을 보여주시기 위함이지요.
Yote ilikuwa ni kutimiza haki kamili kama vile tu Lucifer alikuwa ametamka. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba hata kapewa yote bado hawezi kushinda Mungu Baba, hata kapewa mamlaka ya giza kama vile aliitisha.
성도 여러분, 욥기를 보면 사단이 하나님께 욥에 대해 송사하는 장면이 나옵니다.
Ndugu zangu wapendwa, unaposoma kitabu cha Ayubu utapata hali ambapo shetani analeta mashtaka dhidi ya Ayubu.
욥기 1장 8절에 하나님께서 욥에 대해 그와 같이 순전하고 정직하여 하나님을 경외하며 악에서 떠난 자가 세상에 없느니라 말씀하셨습니다.
Kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu anaongelesha shetani kuhusu Ayubu akisema, hakuna mtu mwingine duniani aliye kama yeye, asiye na hatia, ni mnyofu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
그대에는 가장 악이 없는 자라고 하나님이 인정하고 계시는 거죠.
Mungu hapo anatambua Ayubu ni mtu asiye na uovu.
그러자 사단은 9절에 욥이 어찌 까닭없이 하나님을 경외하리이까 하며 욥의 모든 소유물을 주게 할 것을 청구합니다.
Ndipo shetani akajibu kwenye Ayubu 1:9, je, Ayubu anamcha Mungu bure bure tu? Na kisha akamuuliza Mungu aguse yote ambayo Ayubu ako nayo.
하나님께서 하나님께 그것을 허락하시자 욥은 일순간에 자녀들과 모든 소유물을 잃게 됩니다.
Na wakati Mungu alikubali ombi la shetani, Ayubu mara moja alipoteza watoto wake wote na mali yake yote. Lakini Ayubu hakuudhishwa, hakukasirishwa na Mungu, lakini alishikilia tu uadilifu wake.
그럼에도 욥은 하나님을 원망하지 않았고 자기의 순결을 굳게 지켰지요. 그런데 사단은 여기서 물러서지 않고 두 번째 송사를 합니다.
Lakini shetani hakukata tamaa.
그렇게까지 했는데도 하나님 원망하지 않았어요.
Shetani akashtaki Ayubu mara ya pili.
그런데 또 두 번째 송사할 때 욥기 2장 5절에 이제 주의 손을 써서 그의 뼈와 살을 치소서.
Hata kama Ayubu alifanya yoyote, hakulaumu Mungu. Kwa hivyo kesi ya pili akafunguliwa Ayubu.
그의 뼈와 살을 치소서.
Shetani akasema kwenye Ayubu 2:5, lakini nyosha mkono wako na kuipiga nyama yake na mifupa yake, naye kwa hakika atakulaani mbele ya uso wako.
그리하시면 정녕 대면하여 주를 욕하리이다 한 것입니다. 하나님께서는 이번에도 사단의 청구를 들어주시지요.
Mara tena Mungu akakubali ombi la shetani.
단 생명은 해하지 않는 조건으로 욥을 사단에게 붙이신 것입니다.
Mungu akaachilia Ayubu awe chini ya mamlaka ya shetani, lakini kwa sharti moja, shetani asiguse uzima wa Ayubu.
이에 욥은 발바닥에서 정수리까지 낙창이 나서 심히도 고통을 당합니다.
Ndipo Ayubu akapigwa kwa majipu yenye uchungu kuanzia nyayo za miguu hadi utosi wa kichwa, na akateseka sana.
여러분 아이들 아토피, 그 심한 아토피 아십니까?
Na sasa hebu chukulia mtoto wako anateseka atopic dermatitis, ugonjwa wa ngozi ama mapele.
머리에서 얼굴, 온몸이 그냥 손발 그냥 심한 아토피.
Utasikia aje kama mzazi?
딱지가 이렇게 두꺼워 입혀요.
Kama gamba la ngozi zake ambazo zimefunika pengine mguu mpaka kwa uso ni nono nende, na wakati anatembea inajirarua na damu inatoka.
거기다 움직이면 찢어져 피가 나지요. 가려워서 막 그러니 손을 묶고 다니지요. 또 부모님이 아이들 보기에 얼마나 고통스럽겠어요.
Na sasa mtoto anakwaruza pale juu, inawasha sana.
부모님이 또 가려워서 탁탁 긁고 얼마나 괴롭고 몸부림치겠어요.
Itakuwa ni uchungu sana kwa mzazi kuona tu vile mtoto yuko. Yule mtoto atakuwa anawashwa, anajikwaruza, anasumbuka sana.
참 머리에서 발끝까지 저는 저렇게 참 낙창이 돼서 좀 심해도 고통을 당하겠어요.
Vile vile Ayubu aliteseka majipu makali kuanzia kichwa mpaka miguu.
너무너무 가려 견디기 어려우니까 개화창으로 몸을 긁어야 되고 이 발바닥 정수리까지 악창이 심해도 고통을 그러자 이제는 하나님을 원망하고 친구들에게 분을 내는 등 마음속에 깊은 악들을 드러냈지요.
Ilikuwa ni ya kuwasha sana, hangevumilia. Ndio maana alikuwa anajikwaruza kwa kigae cha paa. Ayubu aliteseka sana kutokana na majipu kuanzia nyayo za miguu hadi utosi wa kichwa. Ndipo Ayubu sasa akaanza kukasirikia Mungu, akakasirikia marafiki na akaanza kuonyesha uovu uliojificha ndani yake.
자, 악이 이제 더 드러나는 게 욥기 3장 이하에 쭉 나오지 않습니까?
Kuanzia sura ya 3 ya kitabu cha Ayubu inanakili matukio ambapo uovu ulio wa ndani wa Ayubu unaonekana wazi.
그러면 결국 사단이 이긴 것일까요? 욥기의 결론을 보면 그렇지 않음을 알 수가 있습니다.
Je, sasa inamaanisha sasa shetani ameshinda?
사단이 힘이 났겠죠.
Utajua kwamba haimaanishi hivyo ukachunguza tamati mwisho wa kitabu cha Ayubu.
사단의 송사로 욥은 연단을 받았고 연단 중에 시비도 많은 악이 드러났지만 그것이 오히려 축복이었습니다.
Kutokana na mashtaka ya adui shetani, Ayubu ndiyo alipitia majaribio na uovu ukaonekana wazi wazi kupitia majaribio, lakini mwisho badala yake ikawa ni baraka kwa Ayubu.
그것은 욥 자신도 알지 못했던 악을 발견했고 버릴 수 있는 좋은 기회이기 때문에 이게 본인의 악을 발견할 수 있도록 도와준 게 누구예요? 바로 원수마귀예요.
Ilikuwa ni fursa mzuri ya kutambua uovu ambao hata Ayubu mwenyewe hakutambua konao.
원수마귀가 너는 이렇게 악하다. 그 악을 드러내게 한 거죠. 악을 발견하게 한 거예요.
Nani hapa alisaidia Ayubu atambue uovu wake?
욥은 순전하고 정직한 사람이에요. 누구로 봐도 이 세상에 가장 선한 사람이에요.
Ilikuwa ni adui Ibilisi na shetani ndio walisaidia Ayubu atambue na aonyeshe uovu wake.
누구로 봐도. 그런 사람이기 때문에 자기 악이 있다는 걸 알았을 때는 그 자고 회개해야 되겠다.
Ayubu alikuwa mtu mwadilifu, mtu mwenye haki. Alionekana kama mwema zaidi duniani. Lakini kwa sababu alikuwa mtu mwema, ndio maana hatimaye akakubali uovu wake na akatubu na akakiri.
근데 사단은 그걸 몰랐죠. 오히려 하나님 원망하고 오히려 하나님 오히려 버리고 떠난 그런 걸로 알았지만 반대였습니다. 선한 자이기 때문에.
Lakini shetani hakujua ya kwamba Ayubu atatambua uovu ndani yake na atubu.
욥 자신도 알지 못했던 악을 발견해서 버릴 수 있는 좋은 기회가 주어진 것이죠.
Yeye alitarajia tu ya kwamba Ayubu atalaumu Mungu na achane na Mungu.
누구의 도움으로? 누구의 도움으로? 하나님이 도와주셨어요.
Matokeo yalikuwa tofauti kwa sababu huyu alikuwa mtu mwema, si muovu.
저는 하나님이 허락하셨다. 이걸 알기 때문에 하나님이 사단의 송사를 허락하신 것이라는 거예요.
Na kwa sababu ya hiyo Ayubu akapata fursa mzuri ya kujitambua na kuondoa uovu ambao hakuwa amejua.
그렇게 순전하고 정직한데 만약에 욥이 잘못돼서 잘못 있지는 않는다.
Sasa ilikuwa ni kwa msaada wa nani? Ni kwa msaada wa Mungu.
능히 시험을 이기고 승리할 줄 아시기 때문에 허락하신 거다.
Kwa maneno mengine, Mungu alimkubali apitie jaribio.
근본의 악까지 알아서 또다음에 버리고 회개하면 그 다음에는 복이 되어서 하나님이 큰 축복을 주셔요.
Mungu alikubali mashtaka ya shetani kwa sababu alijua matokeo yake baadaye yatakuwa aje. Mungu hakutaka huyu mtu mwelekevu, mtu mwema afanye maovu.
사단이 송사하지 못한다. 그걸 그으시기 때문에 아버지가 그 엄청난 시험을 허락하신 것이라.
Mungu alikubali, ndio kwamba juu alishaona mbeleni Ayubu atashinda na akishinda atabadilika.
그런 믿음이 있다면 큰 시험도 허락하시고 그 시험이 통과되고 나면 크게 하나님이 축복해 주신 걸 볼 수가 있어요.
Wakati Ayubu alitambua mzizi wa dhambi yake na akatubu, alipokea baraka kubwa kulingana na haki.
예, 결국 욥은 하나님께 회개했고 끝에 회개한 장면이 나오잖아요.
Kwa hivyo shetani hangemshtaki tena baada ya pale.
친구들까지도 대신 회개해줘.
Jaribio ambaye alipatana nayo ilikuwa ni kubwa, lakini Mungu ambaye anajua kesho yake na matokeo yake alikubali tu.
회개했고 더욱 온전한 사람이 되었습니다. 재물도 이전보다 갑절이 된 축복을 받았죠. 동방의 제일 부자가 갑절의 축복이라면 어마어마하잖아요.
Ukiwa na imani kama hiyo
자녀들도 또 이런 자녀들 뭐 다 낳고 딸도 뭐 아주 최고의 미인의 딸을 하나 주시고 얼마나 넉넉한 축복입니까?
utabarikiwa. Sasa akatubu kwa niaba ya marafiki zake, mwishowe akawa mtu mkamilifu zaidi mbele za Mungu, akapokea baraka maradufu.
또 예전에 데려갔던 그들도 물론 하나님이 천국으로 인도하셨을 것입니다.
Hebu fikiria, Ayubu alikuwa tajiri zaidi kule mashariki, sasa amepata baraka mara mbili zaidi ya vile alikuwa.
늘 죄지었을까 염려돼서 욥이 아들들 대신할 번제도 드리고 했기 때문에 하나님 편에서는 온전한 참 자녀를 얻으셨으니 사단의 송사 결국 하나님은 이렇게 한 것입니다.
Unaweza imagine alikuwa na baraka kiasi gani? Si ni baraka kubwa sana kimwili na kiroho. Watoto wengi, mabinti wengi, na bila shaka watoto wake walichukuliwa, haikosi Mungu aliwasaidia wakafika mbinguni. Juu Ayubu kila wakati alikuwa na wasiwasi, pengine wametenda dhambi, alikuwa anatoa sadaka kila wakati kwa niaba ya watoto wake.
욥의 경우처럼 사단이 누군가에 대해 송사하면 하나님께서 연단을 허락하시는 경우가 있습니다.
Na sasa katika hali ya Ayubu, hivyo hivyo ndivyo kuna wakati Mungu anaruhusu shetani ashtaki mtu, na kama atakubaliwa apitie majaribio hata kama hajatenda dhambi, hiyo ni jaribio la kupokea baraka.
특별히 어떤 죄를 짓지 않았는데도 연단이 허락됐다면 이는 더 큰 축복을 받기 위함입니다. 욥은 어떤 죄를 지은 게 아닙니다. 육적으로 어떤 죄를 짓지 않았어요. 물론 영적으로도 지은 거 없고.
Ayubu hakutenda dhambi yoyote, hakutenda dhambi kimwili ama kiroho, lakini Mungu aliruhusu tu apitie majaribio haya yote.
그러지만 이런 시험을 허락하신 것은 더 큰 축복을 주시기 위한 것이다 이 말이에요. 반면 죄를 지은 경우에는 죄를 지은 값을 치르기 위한 연단이 해당됩니다.
Kusudi kubwa ni kwamba apewe baraka kubwa zaidi. Upande mwingine, ukatenda dhambi, utakubaliwa ulipie gharama ya hiyo dhambi.
죄를 지었지만 죽음의 연단을 받아야 되는 거예요.
Ukatenda dhambi kikawaida, utakumbana na matokeo ya dhambi.
연단을 통해 마음에 명심함으로 다시는 그 같은 죄를 짓지 않게 하시려는 사랑의 매와 같은 연단도 있는 것입니다.
Kupitia magumu, basi tujiahidi tusije tukatenda dhambi tena, na ya kwamba majaribio yawe kama kiboko na mjeledi wa upendo kwetu.
그러므로 어떤 연단이든 감사함으로 통과하면 결과는 축복이지.
Kwa hivyo kapita jaribio lolote kwa kushukuru, matokeo yake ni baraka.
기왕이면 끝까지 하나님께 맡겨져 살다가 이런 연단이 오면 한 가지 큰 축복을 받으면 좋지 않습니까?
Na kama umekuwa umeishi kwa neno la Mungu na katika nuru, itakuwa vyema kwako upitie jaribio hili na upokee baraka.
그러나 죄를 지어가지고 연단이 오면 연단만 받는 거지 그것 때문에 축복이 되는 건 아니라 이 말이에요.
Hata hivyo, kama umetenda dhambi, utapitia jaribio bado, lakini jaribio hilo si ati ni ya baraka, hapana, ni adhabu.
물론 축복일 수도 있습니다. 영혼이 잘 되면 축복이 똑같죠. 회개하고 돌이키면 더 영혼이 잘 되는.
Na baadaye pia inaweza kuwa ni baraka. Kwa sababu gani?
그 영혼이 잘 되면요, 그만큼 열매를 내야 하나님의 축복이 오는 거고요.
Kupitia hiyo ukatubu na ubadilike na nafsi yako ifanikiwe, nafsi yako itakuwa njema na utapokea matunda mengi zaidi ya baraka.
잘못이 없는데도 연단을 받았다면 연단이 끝나면 바로 하나님이 축복을 주시는 것이라 이 말이에요.
Ukapitia jaribio na ugumu, hata kama kufanya makosa, inamaanisha Mungu atakubariki jaribio likiisha tu hivi.
축복이 너 연단을 잘 받았다. 너 잘못도 없는데 사단이 속였어서 내가 너에게 이렇게 연단을 하려고 했다.
Na kwa kukubariki baada ya jaribio, Mungu anataka kuonyesha kwamba we hukufanya makosa, ni shetani alikushtaki kwa uongo na we ukafanya bidii, kwa hivyo mimi nitakupa baraka.
그러면 연단 잘 받았다. 하나님 이렇게 축복을 주신다 이 말이에요.
Mungu anataka kuambia hivyo.
예, 욥기 23장 10절에 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 그가 나를 단련하신 후에는 내가 정금같이 나오리라 한 대로 인간 경작이란 결국 하나님의 참 자녀로 인정받기까지 연단을 받는 과정이지요.
Ni kama vile tu Ayubu 23:10 inasema, lakini anaijua njia niendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu safi. Ukuzaji wa binadamu hatimaye inakuwa ni kama hatua ya kuadhibishwa, kufundishwa, ndio kwamba baadaye utambulike kama mtoto wa kweli wa Mungu.
욥처럼 극심한 연단을 받는 것은 아니라 해도 사람마다 경중이 다른 연단을 반드시 받습니다.
Na hata kama hautapokea jaribio kubwa kama ya Ayubu, kila mmoja lazima utapitia jaribio kwa kiwango tofauti.
연단을 받아야 마음의 악을 발견하여 벗어버릴 수 있지요.
Na ni pale tu utapitia jaribio ndipo utapata uovu ndani ya moyo wako na uiondoe.
또한 연단을 통해 마음이 영으로 고쳐지면 정금 같은 믿음으로 단련될 수가 있습니다.
Kando na hiyo, kupitia majaribio moyo wako utakuzwa, uingie ndani ya roho na imani yako itasafishwa iwe safi kama dhahabu safi.
루시퍼는 자신이 가진 어둠의 권세로 사람들의 마음에서 악을 발동시켜 죄를 짓게 하고 사망의 길로 가게 합니다.
Na kwa mamlaka ya giza, Lucifer anashawishi na kuhimiza watu watende dhambi na kuchukua njia ya mauti.
그러나 성령을 받은 하나님의 자녀들은 죄를 지었다 해도 성령의 도우심으로 대부분 죄를 회개할 수가 있지요.
Hata hivyo, watoto wa Mungu ambao wamepokea Roho Mtakatifu wanaweza tubu dhambi zao kwa msaada wa huyo Roho Mtakatifu.
그러면 아버지 하나님의 사랑이 마음 깊이 새겨져서 더 온전히 빛 가운데 살게 됩니다.
Na basi upendo wa Mungu Baba utaandikwa katika undani wa mioyo yao, ndio kwamba waishi katika ukamilifu zaidi ndani ya nuru.
결국은 아버지 하나님께서 원하시는 참 자녀가 될 수 있는 것입니다.
Na hatimaye watafanyika watoto wa kweli wa Mungu Baba ambao Mungu anatafuta.
이처럼 결과적으로는 루시퍼가 하나님께서 인간 경작의 목적을 이룰 수 있도록 돕고 있다는 사실입니다.
Vile vile Lucifer ni kusema kwamba anasaidia Mungu kutimiza kusudi la ukuzaji wa binadamu. Kwa hivyo namaanisha Lucifer na roho wote wa giza wanaweza linganishwa na mbolea, fertilizer ambayo wakulima wanatumia.
그래서 루시퍼와 어둠의 영들은 농작물에 주는 비료에 비유할 수가 있습니다. 비료는 사람이 직접 먹을 수 없지요. 사람이 비료를 먹는다면 피해를 입을 수 있습니다.
Binadamu hawezi kula fertilizer, mbolea moja kwa moja, hawezi. Akala fertilizer itamdhuru.
그런데 이것을 농작물에 뿌려주면 실하고 좋은 열매를 얻을 수가 있지요.
Hata hivyo akatumia hiyo mbolea katika shamba yake, atapata mazao mazuri.
사람에게 있어 비료 자체도 해가 되듯이 루시퍼와 어둠의 영들도 그 자체로는 하나님을 대적하는 악한 존재입니다.
Sasa vile vile kama tu mbolea inakuwa ni ya kudhuru binadamu, Lucifer na roho wa giza na waovu ni wa kupinga Mungu na kuleta madhara.
그런데 이 어둠의 영들의 작용으로 인해 하나님께서 원하시는 영혼을 알고 있는 참 자녀들이 나오는 것입니다.
Lakini kupitia kazi za roho hawa wachafu, Mungu anajivunia watoto wa kweli, nafaka ya kiroho ambayo Mungu anatafuta.
어둠의 영들이 하나님의 자녀들을 시험하고 핍박하며 힘들게 하는 것이 오히려 비료와 같은 역할을 하여 더 영으로 충실한 영적 성도가 되게 합니다.
Roho wa giza ambao wanajaribu na kutesa na kufanya mambo kuwa magumu kwa watoto wa Mungu, wanatumika kama mbolea wa kufanya hawa watoto wa Mungu watokezee kama nafaka ya kiroho ambayo inapendeza.
예를 들어서 영성을 살아 어둠의 세력이 있기 때문에 여러분 연단받아서 그 영으로 들어간다 이 말이에요.
Hiyo ni kumaanisha kwamba utaadhibishwa na utaingia rohoni kulingana na jinsi gani nguvu za roho zinasumbua.
연단이 오지 않으면, 오지 않고 영으로 쑥쑥 들어가면 얼마나 좋아요.
Inaweza kaa kana kwamba ni vizuri mtu akuwe mtu wa kiroho bila kupitia majaribio, lakini usitarajie hivyo hata.
근데 아니 그러거든요. 연단이 안 오면요, 그냥 제자리 걸음이에요. 신앙생활. 미근한 신앙. 제자리 걸음.
Usipopitia magumu, kuja jua tu ya kwamba utakwama katika imani.
연단이 와야 정신을 바짝 차리고, 그리고 참 영으로 들어가려고 하고 죄도 회개자복하고 버리려고 하지.
Lazima upitie magumu ya kueleweshe dhambi zako na kisha uzitubu, ndipo utaingia rohoni. Hiyo ndio hatua.
또 다른 비유를 들자면 이 목자들이 양떼를 칠 때 뿔 달린 염소를 함께 한다고 합니다.
Inasemekana ya kwamba wachungaji ambao wanachunga kondoo, wao wanachunga kondoo pamoja na mbuzi walio na pembe.
순한 양들에게 염소는 자기들을 매우 힘들게 하는 존재입니다.
Unajua kondoo ni mtulivu, kwa hivyo mbuzi kwao ni kama wapinzani wa kuleta tu shida kila wakati.
염소가 없으면 얼마나 좋겠어요, 양들은.
Bila mbuzi kondoo atakuwa na amani, na mchungaji anajua hivyo vizuri.
당연히 목동이, 양치는 목자 그거 모르겠습니까? 가만히 있는데도 와서 뿔로 바늘을 하는 등 양들을 괴롭히기 때문입니다.
Ni kwa sababu ya mbuzi kudungadunga na pembe kwa kondoo linafanya kondoo asisimame tu.
그래서 양들은 염소를 피하기 위해 이리저리 움직이지요.
Kondoo atakuwa anakimbia hapa na pale akijiepusha na mbuzi.
그런데 이런 염소의 역할로 인해 양들이 더 건강해진다는 사실입니다.
Na kwa sababu ya hiyo kondoo atakuwa anaenda hapa na pale na anajipa afya, akitembea tembea na kula.
또한 메기 효과라는 것이 있습니다.
Zaidi ya hiyo, kuna athari ya samaki anaitwa catfish ama kambare.
들어보셨는지요? 이것은 주로 미꾸라지 양식업자들이 건강하고 싱싱한 미꾸라지를 얻기 위해 즐겨 사용하는 방법 중 하나라고 합니다.
Ni mbinu moja inatumika na wakulima wa samaki ndio wapate samaki wengine wenye nguvu, wenye afya. Wanaweka catfish ama kambare pamoja na samaki wengine ndani ya pondo ama thamana ya samaki, na catfish anakuwa adui wa samaki wengine.
바로 미꾸라지 양식장에 메기 한 마리를 틀어놓는 것입니다. 메기는 미꾸라지 천적이라고 하지요.
Kama kambare ama catfish atawekwa ndani ya maji, Basi wale wengine watakuwa wanajaribu kuponea kuishi wakikimbia hapa na pale.
천적인 메기 몇 마리를 미꾸라지 양식장에 넣어 놓으면 미꾸라지들은 살아남기 위해 열심히 움직입니다.
Na hata kama wengine wadhaifu watakufa, lakini wengi wao wanatokezea kwa wenye nguvu na wenye afya kwa sababu ya catfish.
일부 부실한 미꾸라지들은 잡아먹히겠지만 대부분은 메기가 없을 때보다 훨씬 더 크고 튼튼하게 자란다고 하지요. 또한 미꾸라지를 장시간 운반할 때도 수초에 메기를 한 마리 넣어두면 목적지에 도달할 때까지 미꾸라지가 생기를 잃지 않는다고 하죠.
Na si tu katika ukulima, hata wakisafirisha samaki wanatia ndani pamoja na catfish pamoja nao pahali kuna wale samaki wengine, ndio ifanye samaki wengine wawe na bidii kukimbia kimbia hapa na pale, wafike wakiwa na afya.
천적 메기가 오히려 미꾸라지의 생명력을 길게 만드는 역할을 하는 것입니다.
Sasa adui wa samaki wengine ni catfish. Sasa anatumika kama kurefusha uzima wa samaki wengine.
여러분, 예방주사라는 게 바로 그런 거 아닙니까?
Ni vile vile na kanuni ya chanjo ya homa kabla ya upatikane na homa.
원숭이 예방주사 같은 예방주사라는 것이 바로 그런 거 아니에요? 자, 아버지 하나님께서 이러한 경작의 기간 동안 악한 영들이 활동하도록 허락하신 것도 이와 같은 이유에서이지요.
Sasa kanuni hiyo hiyo inaweza kutumika kuelezea sababu gani Mungu Baba akakubali roho wachafu wafanye kazi katika kipindi cha ukuzaji wa binadamu.
인간 경작을 잘 받도록.
Kama kungekuwa na adui Ibilisi na Shetani, basi ukuzaji wa binadamu ungefanikiwa kweli?
원수와 사단이 없었다면 인간 경작이 되겠습니까? 여러분 한번 생각해 보세요.
Hebu wazie tu vizuri, ingefanikiwa?
하나님의 자녀들이 연단을 통해 더 정금 같은 믿음과 참된 소망과 영적인 사랑을 갖기를 바라십니다.
Mungu anataka watoto wake wawe na imani bora zaidi kama dhahabu safi, na wawe na tumaini ya kweli na upendo wa kweli kupitia majaribio.
그러므로 성도님들 어떤 연단을 받아도 감사하시기 바랍니다.
Kwa hivyo nawahimiza mshukuru hata mnapopitia majaribio.
베드로 전서 1장 6절 7절에도 말씀하시기를 너희가 이제 여러 가지 시험을 인하여 잠깐 근심하게 되지 않을 수 없었으나 오히려 크게 기뻐하도다.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 sura ya kwanza 6-7 inasema, katika hili mnafurahi sana, ingawa sasa kwa kitambo kidogo mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna nyingi. Haya yamewajia ili kwamba imani yenu iliyo ya thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane kuwa halisi na imalizie katika sifa, utukufu na heshima wakati Yesu Kristo atakapodhihirishwa.
너희 믿음의 시련이 불로 연단하여도 없은즉 금보다 더 귀하여 예수 그리스도께 나타나실 때 칭찬과 영광과 존귀를 얻게 하려 함이라 했습니다. 바로 연단을 통해서 이런 정금 같은 믿음으로 나오면 예수 그리스도가 나타나실 때 우리를 데리러 오실 때 칭찬과 영광, 존귀를 얻게 하려 함이라고 했던 것입니다.
Kupitia majaribio haya tunaweza pata imani safi kama dhahabu, na tena tutapokea sifa, utukufu na heshima atakaporejea Bwana wetu.
여러분, 연단을 통해야만이 정금 같은 믿음으로 나오게 된단 말이에요.
Ni kupitia tu majaribio ndipo imani yetu itakuwa safi kama dhahabu.
지혜로운 분은 연단을 많이 안 받도 연단을 받고도 빨리빨리 이겨내 들어갈 수 있는 것이고, 안 그런 사람은 받고 또 잊어버리고 또 받고 또 잊어버리고.
Lakini tofauti pale ni wenye hekima hupokea majaribio kidogo na kuishinda haraka na kufanyika watu wa kiroho, lakini upande mwingine wale wa kimwili ni majaribio tena na tena, tena na tena, na ni kupigana na dhambi tu kila wakati bila matunda ya toba.
어떤 사람들은 참 마음에 참 싸우고 또 싸우고 또 싸우고 싸우고 자기 마음도 싸우고 또 동거하고 또 싸우고 또 싸우고 하는 분도 있고, 어떤 분 형제끼리도 마찬가지.
Watu ambao ni kupigana tu na dhambi zao kila wakati, kila wakati.
오늘 싸우고 내일도 싸우고 1년 전도 싸우고 6개월 전도 싸우고 오늘도 싸우고 내일도 싸우고 지치지도 않는지 그렇게 싸우는 사람도 제가 참 성장하는 보면
Angalia, hao pia hupigana na watu kila wakati. Vita vyao vinaweza enda hata mwaka, miezi 6. Na ambacho kinawafananisha ni kwamba ni wakubishana ati wako sawa kila wakati.
싸우는 사람 보면 다 자기가 옳으니까요.
Lakini kwa mtazamo wa wengine hawako sawa.
변론하는 사람도 보면 다 자기가 옳고,
Lakini hawasikilizi mashauri ya wengine.
제3자가 보면 아닌데 제3자가 깨우쳐줘도 듣지가 않거든요.
Ni kwa sababu ya kiburi chao.
교만이 자기만 옳고 다 상대가 그러고 그러니 도대체 해결이 안 되죠.
Kiburi chao kingi kimewapofusha. Na pale hawana suluhu yoyote.
그러나 예수 그리스도 나타날 때 칭찬과 영광과 존귀를 얻게 하려 함이라.
Wanaendelea tu ni kupigana tu na dhambi kila wakati na hakuna suluhu.
사랑하는 성도여러분, 다음 시간에는 루시퍼를 중심으로 형성된 악한 영의 세계에 대해서 말씀드리겠습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwenye kipindi kijacho nitawaelezea kuhusu ulimwengu wa roho wachafu ambayo ilianzishwa na Lucifer.
루시퍼는 한낱 피조물에 불과한데도 창조주 하나님의 사랑을 저버렸습니다.
Lucifer alikuwa ni kiumbe tu, lakini alisaliti upendo wa Mungu.
이런 루시퍼임에도 불구하고 아버지 하나님께서는 루시퍼의 요청대로 악한 영의 세계를 내려오도록 허락해 주셨지요.
Na licha ya hiyo, Mungu alikubali ombi la Lucifer na akamkubali aanzishe ulimwengu wake wa roho wachafu.
그것은 아버지 하나님의 단 한 가지 소망 때문입니다.
Na Mungu alipomkubali ilikuwa ni kwa tumaini moja tu.
그 소망은 곧 온전한 공의 가운데 하나님의 참 자녀들을 얻으시는 것이지요.
Alikuwa na tumaini moja tu akimkubali. Tumaini yake ni kwamba kupitia kazi yake ya Lucifer na yeye apokee watoto wa kweli kupitia haki kamili.
이 공의가 없다고 하면요, 우리 인간 경작 실패합니다.
Ukuzaji wa binadamu bila haki haijatimizika.
인간 경작이 바로 되질 않아요.
Hebu wazie tu vizuri, pige hesabu vizuri.
여러분 생각해 봐요.
Ukuzaji wa binadamu bila haki itakuwa ni ya nini sasa?
이 공의에 의해서 하나님의 역사하지 않는다고 하면 우리 인간 경작이 다 필요가 없습니다.
Ni bure.
예를 들어 대통령이 자기 대통령 권세로 자기 아들 대통령은 될 수 있다고 하면 뭐 그렇게 힘들게 공부하고 유학 가고 뭐 이것저것 다 할 것도 있어요.
Kwa mfano, rais wa taifa akatumia nguvu zake kulazimisha mtoto wake afanyike rais baada yake. Basi yule mtoto hana haja ya kusoma bidii kwa bidii ati asome, atende mataifa mengine akisoma, hakutakuwa na haja.
딱 자기 때가 되면 아들 대통령도 되라고 딱 있는 거예요.
Si kijana atakuwa tu akingojea tu aapishwe.
이 공의가 있기 때문에 원수마귀 사단을 통해서 다른 인간 경작을 받게 되는 것입니다.
Kwa sababu kuna haki, tunaweza kukuzwa kupitia huyu adui Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo pale Tumaini ya Mungu akiruhusu Lucifer awe na ulimwengu wake ni kwamba kupitia kazi zake na yeye Mungu apate watoto wa kweli.
그 소망 곧 온전한 권 가운데 하나님의 참 자녀들 얻으시는 것이지요. 아버지 하나님께서는 이 소망을 이루시기 위해 루시퍼가 그처럼 무엄하게 말하기를 그대로 들어주셨다는 사실입니다.
Ndio kwamba atimize tumaini hili. Ndio maana Mungu alikubali ombi la Lucifer hata kama alimuongelesha Mungu kwa ujeuri.
루시퍼는 인간 경작 기간 동안에도 악한 사람들을 사주하여 끊임없이 하나님을 원망하고 비난하도록 조종을 했습니다.
Katika kipindi cha ukuzaji wa binadamu, Lucifer amekuwa akishawishi na kutawala watu waovu ndio wazidi kumkasirikia Mungu na kumshutumu Mungu. Hata hivyo, hata kama hivyo, Mungu Baba amekuwa akivumilia tu hata watu wa aina hiyo ambao wamekuwa wakishutumu Mungu.
그러나 아버지 하나님께서는 그렇게 비난하는 사람들에 대해서도 오래 참아 오셨습니다. 그들도 하나님의 형상대로 지음받은 사람이기에 언젠가는 회개하여 하나님의 자녀가 되기를 바라셨기 때문입니다.
Na kwa sababu hata hao ambao wanashutumu Mungu waliumbwa kwa mfano wa Mungu, bado anataka hao pia watubu baada ya muda fulani na wafanyike watoto wake. Ndio tumaini lake.
그럼에도 끝내 악한 길에서 돌이키지 않고 사망의 길로 가는 사람들도 있지만 아버지 하나님은 정녕 모든 사람이 구원에 이르기를 원하시지요.
Kulikuwa na watu ambao hawakugeuka, hawakuachana na njia zao ovu, wakachukua tu njia ya kuangamia. Lakini bado watu kama hao Mungu Baba anatamani wafikie wokovu.
베드로 후서 3장 9절에 주의 약속은 어떤 이의 더디다고 생각하는 것 같이 더딘 것이 아니라 오직 너희를 대하여 오래 참으사 아무도 멸망치 않고 다 회개하게 이르기를 원하시느니라 말씀한 대로입니다.
Petro wa pili 3:9 inasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama watu wengine wanavyokudhani kukawia. Badala yake yeye anawavumilia nyinyi, maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila mtu afikie toba.
우리 성도님들은 이런 아버지의 마음을 꼭 마음 깊이 느낄 수 있기를 바랍니다.
Natumai kila mmoja wenyu muelewe moyo huu wa Mungu Baba kwa undani wa mioyo yenu sana.
어떤 분들은 그 새 예루살렘이 참 소망하지는 한데도 그 새 예루살렘에 들어가기를 원치 않는 사람들이 더 있더라고요.
Watu wengine wako na imani ya kuwa na tumaini ya Yerusalemu mpya inaonekana, lakini kusema kweli kuna wale ambao hawataki Yerusalemu mpya.
무슨 말입니까?
Namaanisha nini?
하고 빨리 주님 오셨으면
Juu maisha ya dunia ni ngumu sana, majaribio ni mengi.
빨리 천국 가고 싶어.
Kuna watu ambao wanataka waende mbinguni haraka, wanataka Bwana arudi haraka ndio majaribio na magumu ya kuisha duniani.
근데 현재 그분의 믿음 상태가 천국 가면은 뭐 2천층밖에 안 되고 뭐 1천층, 2천층밖에 안 되는데 천국 갈 믿음은 있죠.
Ati Bwana arudi haraka. Lakini sasa akaenda mbinguni hata sasa, unapata ni mtu wa kwenda mbingu ya kwanza ama ufalme wa pili, lakini bado anataka kwenda haraka.
그런데 나 빨리 가고 싶어. 빨리 하나님 데려가셨어요. 그러면 새 예루살렘은 가기 싫다는 얘기 아니에요. 세상 가고 싶고 어찌
Na unapata ni wa paradiso tu. Ni kumaanisha hana tumaini ya Yerusalemu mpya.
더 살고 영을 들어 어디로 들어가서 그런 다음에
Kama uko na tumaini ya Yerusalemu mpya, utakazana upate hata muda zaidi uingie rohoni na roho kamili, ndio uishi pale.
가고 싶다는 온 영과 혼과 몸이 우리 주 예수 그리스도 강림하시 끊임없이 도전낸 사람들이 주님 빨리 오십시오 하는 거죠.
Watu ambao wamehifadhi roho na mili na nafsi zao kikamilifu bila lawama hadi atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo, hao ndio watasema Bwana njoo haraka.
아직 빛 가운데 살지 못하면서 빨리 천국 가고 싶다 한다면 새 예루살렘은 가기 싫다.
Lakini kama leo utasema nataka kwenda mbinguni haraka na bado hujaingia ndani ya nuru,
1천층은 2천층은 족하다는 사람들이 있죠.
basi ni kumaanisha hautaki kwenda Yerusalemu mpya, hautaki.
아니 세상이 너무 힘들다 살기가. 그러니까 빨리 가고 싶다는 거예요.
Kusema kweli, wewe unaona paradiso mbingu ya kwanza, mbingu ya pili ndio inakutosha.
항상 기뻐하라 깨어있으라 범사에 감사 이 말이 안 한 거예요.
Vile vile duniani maisha ni ngumu, ndio.
그러니까 힘들다고 그러지 있어서 힘들 편하고 그러니까 어제 말씀대로 사는 사람 행복하지 않아요.
Wale ambao wanataka kwenda mbinguni haraka haraka ni kumaanisha hawezi kufurahi kila wakati, hawezi kesha katika maombi, hawezi shukuru hali zozote.
아직은 자기들
Wao wanashikilia tu ile ya kusema maisha duniani ni ngumu, ni ngumu.
초가집에 살아도 마음이 편하면 행복하다고 하는
Lakini watu ambao wanaishi ndani ya nuru hawatahisi ugumu wowote, juu washaachana na uovu ndani ya mioyo yao.
아무리 훌륭한 멋있는 집에 살아도 마음이 편치 않으면 행복할 수 없는 것입니다.
Na hata kama nyumba zao zimechakaa, mazingira yao ni magumu, hiyo haiwashughulikishi kwa namna yoyote, wanakuwa tu na amani na furaha.
하던 대로 모양이라도 버리고 우리 성도님들 이런 아버지 마음을 꼭 마음 깊이 느끼셔야 합니다.
Basi nawahimiza mtupilie mbali kila aina ya uovu, mfanyike watoto wa Mungu ambao wako na moyo safi na moyo ya wema.
마음이 모양이라도 버리고 영혼하고 선하고 깨끗한 마음을 가진 아버지의 참 자녀가 되시기를 바랍니다.
Naomba ya kwamba mfanyike matunda kamili tutakapomaliza ukuzaji wa binadamu, na muwe thibitisho ya kuonyesha shetani ya kwamba Mungu Baba ameshinda.
그래서 인간 경작을 마칠 때 정녕 아버지 하나님이 이기셨음을 증명하는 온전한 열매가 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na haya yote nimeomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
할렐루야.
Hallelujah, Almighty Father God of love.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 무상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전세계 향후 자녀들 위해 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer through satellites and on internet and on GCN in branch churches or local sanctuaries around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and viruses and infirmities, go away. May the light come.
빛이 영이라. 모든 불치 불치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Scorch all the terminal and incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high and low blood pressure, diabetes, thyroid diseases, heart, lung, and women's diseases, and all inflammations go away.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 부인병, 피부병, 낙상 등 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서. 소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전히 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Back pain, headache, neuralgia, and all other pains go away.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물론 모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap.
눈도 잘 보이게 하시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see well, let the ears hear well.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Let the blind come to see, deaf come to hear, and the mute come to speak.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 더러운 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들아 물러가라.
Go away, you evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits and all forces of darkness, loosen the bonds of wickedness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Darkness, you go away. May the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘됨같이 온 사회에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불담으로 천군 천사 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지혜와 지식을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상을 빼앗기지 않으시고 하나님을 깊이 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this. Father God, thank you.
아버지 하나님 감사합니다.
Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.